Leo maswali mengi yameendelea kugubika mradi wa ujenzi wa daraja moja katika kaunti ya Bomet kutokana na kuwa imejengwa kutumia matofali licha ya mamilioni ya pesa kutumika. Wakazi wa eneo hilo nao wanasema sasa wana wasiwasi kutumia daraja hilo la Kirwa. Martin Kosgey anaarifu mengi kutoka kaunti ya Bomet.
Ni daraja la Kirwa katika wadi ya Chemagel, eneo bunge la Sotika, kaunti ya Bomet. Ni daraja ambalo lilizua mdalo mkubwa, huku wengi wakitaka kujua ilikuwaje mradi huu uliendelea kujengwa kwa kutumia matofali. Wenyeji wakidai zaidi ya milioni 6 ilitengewa mradi huu na sasa hapa ndipo ilipofikia.
Lakini mimi kama engineer nikiangalia venye imejengwa, sidhani kama ita withstand the structural integrity ambayo inatakikana.
Waziri wa barabara ambaye alikuwa kwanza kupasua mbarika kwa kueneza picha za daraja hili mtandaoni, bado anashikilia kuwa mradi huo umefikia kiwango kinachohitajika.
We are very sure about this project. We are very sure about the structure, the structural elements, the structural members, and we have a consultant supervising this project.
Watu hatujaiona daraja inajengwa hivi. Nani amewahi hii? Sisi hatujaiona.
Wakazi bado wanadai hawajaridhishwa na jinsi daraja hili lilivyojengwa, huku tume ya kusimamia ujenzi ikikagua na kutaka mradi huo kubomolewa.
Na quotation ya hiyo daraja vile tunasikia ni karibu 6.4 million. Na daraja ni footpath.
Mama mzee au mzee watu ya 70 years hawezi pita hii daraja. Hata matamkapa na mwenyewe hawezi pita hii daraja.
Serikali ya kaunti ilimulikwa baada ya kujenga mradi mwingine wa milioni 8 ambao mwishowe ulibomolewa eneo la Chepkosi Tonika, Bomet. Wakazi wametoa wito kwa serikali kuhakikisha kwamba daraja hapa imetengenezwa. Martin Kosgey, runinga ya Citizen kutoka Kirwa, kaunti ya Bomet.